Majina naitwa Doto Kiselia Butene, ni mkurugenzi katika planti ya Doto Kiselia Leaching Plant. Inapatikana Mbogwe, kata ya Nyakafulu. Tupo hapa kwa ajili ya shughuli za uchimbaji na uchenjuaji pia. Kwa kazi yetu kubwa tunaoifanya mahali hapa ni kuchenjua udongo. Tukishamaliza kuchenjua udongo, tunaendelea na taratibu zingine zinazofuata, aidha za kuchukua carbon kupeleka elution tofauti tofauti. Kwa mfano tukapeleka Geita au hapa hapa katika wilaya yetu ya Mbogwe pia tuna elution. Kwenye upande wa sekta ya madini, kwa mfano tuseme kwa hali ya sasa hivi, mapinduzi yaliyofanyika ni kwamba tangu BOT waingie katika harakati za ununuzi wa dhahabu, ndo mapinduzi makubwa yaliyofanyika mahali pale, ambapo tuseme wadau karibia asilimia kubwa tuliitwa Dodoma kwa ajili ya kikao na tulielimishwa pia kule kwamba atakayehusika na ununuzi mkubwa wa dhahabu ni benki ya BOT. Ndo tumaini kubwa kwamba mabadiliko yameanza kutokea hapo, hali ya kwamba mwanzoni tulikuwa tuna uwezo wa kuchukua dhahabu na kwenda kuuza tu Geita kwa madira walioko pale wanaotambulika na serikali, lakini kwa sababu sasa hivi bei zinatolewa na BOT, inakuwa ni rahisi pia kufanya biashara. Utofauti upo mkubwa, tukisemea mwanzoni kwa jinsi walivyokuwa wananunua dhahabu ilikuwa ni tofauti sana, kwa sababu tumetoka kule, sasa hivi tumeanza kuuza dhahabu kwa asilimia ya juu pia kulingana na soko lenye jinsi linavyotaka, na mabadiliko makubwa yametokana na utofauti wa mizani tofauti tofauti. Nakumbuka miaka ya nyuma kabisa 2006, 2005 na 3 tulikuwa tutumii mizani kama hii iliyopo sasa hivi, tulikuwa tunatumia mizani ya chini sana. Ila yote hayo ni kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo makubwa ambayo yanazidi kutolewa na tume yake kubwa ya madini na viongozi wengine wote wa serikali. Ni jambo la kuwashukuru kwa sababu jinsi wanavyotupangia utaratibu, tunafuata utaratibu kulingana na jinsi wanavyotaka wao. Sehemu ya kuboresha, sehemu kubwa kabisa ambapo mimi naona pangeweza kurekebishwa ni ile sehemu ya wachimbaji. Sisi tunakatwa sana mirabaha, unaona, tuseme wakati wa kununua, tuseme tunanunua mawe, unaona, unatozwa hela ya ushuru, unafanya kitu gani kingine unatozwa hela ya ushuru, unapoenda kuuza mali unatozwa hela ya ushuru. Mimi ningeona labda pale wangekaa wakafikiria upya, kama ingewezekana kwa mchimbaji angekuwa anatozwa sehemu moja tu, kwamba dhahabu ninaikusanya, siku naenda kuiuza basi nakatwa ushuru pale. Itapendeza zaidi. Tutoe hii ya kukatwa kwamba na mifuko 100 nataka niuze mifuko 100, inahesabiwa yote 100 na nalipia ushuru. Bado siku tena na somba labda udongo kuleta planti, ushuru tena. Bado siku naenda kuuza mali, ushuru tena. Inakuwa ni gharama kubwa. Labda pengine ingepunguza tukabakiza tu service levy ambayo inajulikana, tukaenda nayo hiyo. Itapendeza zaidi. Hiyo ni kwa sababu unajikuta asilimia kubwa, kwa mfano mimi, unajikuta labda na mialo miwili, si ndio hivyo? Aidha Kanegele au Nyakafulu hapa mgodini. Hasa huku natoa ushuru, kule natoa ushuru. Unaona? Bado pia nikichukua udongo wangu kuleta katika plant yangu bado natozwa ushuru. Hasa unajikuta kule nalipia gharama ya eneo nililopo ushuru, nalipia mwenye shamba, gharama zinakuwa ni nyingi sana. Mimi ningeona kwamba wangetengeneza sehemu ikawepo moja ya kwamba gharama zote zile za ushuru nikalipia siku ya mwisho ya kufanya process. Nikimaliza process pale zinapigwa gharama, kwa sababu unapotaka kuuza mali lazima uende ofisi ya madini, si ndio hivyo? Watakupigia gharama zote, kama ni gharama za service levy, gharama za madini, si nini, gharama za TRA zote utalipa pale, si ndio hivyo? Ikawa ni sehemu moja tu kwamba bana, mimi nakusanya udongo wangu, nikishapeleka process, nikimaliza process, nimechukua ile dhahabu naenda kuiuza.
Hata kama namuuzia BOT sasa nakatwa sasa zile hela, kwa sababu zile hela tuseme kwamba asilimia kubwa tunalipia katika control number za serikali. Changamoto kubwa ni hizo, lakini pia zingine zipo katika majukumu ya utendaji wa kazi. Misuko misuko huwa haikosekani katika utendaji wa kazi, changamoto huwa hazikosekani. Kwa mfano tuseme katika hali ya uchimbaji au katika ufanyaji kazi wa planti zetu hizi, nazo pia huwa kuna changamoto zake, kwa sababu tuseme asilimia kubwa sisi tunategemea kila sehemu unapofika usalama uwepo wa kutosha. Hata tuseme unapoingia duarani, duara lile liwe na usalama wa kutosha, si ndio hivyo? Kwa hiyo zote hizo ni kujikita katika sehemu ya unakuaje, unakuwa safety vipi katika kazi zako. Cha kwanza tunaangalia usalama katika utendaji wa kazi. Mimi nikiwa salama, natumaini na wenzangu watakaonifuata watakuwa salama pia, kwa sababu tunapokutana katika kazi tunakuwa na mjumuisho mkubwa wa watu wengi katika kazi. Kazi huwezi ukafanya peke yako. Ujumbe wangu mkubwa ni kuhusu swala la kupunguza kodi zile. Zikipungua kodi katika utafutaji wetu kidogo inaweza ikaleta tija. Alafu kingine ni kuangalia tu tuseme madila, unaona wanakuwa karibu nao, jinsi wanavyonunua mali, wanafanyeje, na bei inakuwa ni bei elekezi inayotoka kila siku, sababu bei zinabadilika kila siku kulingana na soko la dunia jinsi linavyokuwa. Kwa mimi ningemuomba kabisa, hata kama ningekutana naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ningemweleza habari halisi ya kodi tunazotozwa sisi wachimbaji wadogo wadogo, kwamba kodi kama zile zingesubiriwa siku ambayo mzigo unauzwa, basi nakatwa kodi zote pale. Hiyo inanirahisishia mimi kubeba mzigo wangu na kufanyia process kwa wakati pasipo hata kuchelewa, kwa sababu nisipolipia ushuru ule mzigo unabaki tuseme hata ofisini. Ina maana mpaka nilipie ushuru ndo mzigo nifanyeje, niuchukue. Asilimia kubwa mimi ningeongea naye hivyo tu kuhusu swala la kodi basi. Katika ushirikiano tuko vizuri, kwa sababu asilimia kubwa wanatuita katika vikao, tunaenda, tunawasikiliza, tunaongea nao vizuri. Hata ofisini pale unaweza ukapigiwa simu siku moja, bana, unahitajika ofisini hapa, naomba ufike. Unafika pale, wanakueleza labda sasa tuna mabadiliko kidogo katika umiliki wa planti, tunataka ufanye shughuli moja mbili tatu, unaona, kwa kufuata sheria hii hapa. Kwa sababu unapofanya mabadiliko yoyote unakuwa uko katika utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo na wao ndo wana jukumu kubwa la kutoa utaratibu huo. Kwa hiyo asilimia kubwa tunaitwa wamiliki wote wa planti, tunafika pale kwa ajili ya kikao na kuzungumza nao. Lakini pia nisitoshe kuishia hapo, kuna halmashauri pia ya wilaya ya Mbogwe, na wao pia wapo na wanatukumbusha kila siku, bana, muda wako wa kulipia kodi umefika, jaribu kufika ofisini kwa ajili ya kujipatia control number na vitu vingine viendelee. La isitoshe sio hivyo tu, wanafika mpaka katika kazi kututembelea. Wanafika wanatutembelea, kama kuna mapungufu sehemu wanasema hapa kuna pungufu bana, nataka urekebishe kidogo, tunaongea nao hivyo. Labda kama kuna utaratibu mwingine tena wanatoa wao wenyewe. Kwa habari ya usalama kwa hapa kwetu tusemee huwa tuna walinzi, lakini pia tusemee kwa mimi peke yangu huwa sitoshi kufanya kazi mwenyewe. Kwa hiyo ninapokuwa sina mzigo, wanakuja wateja wengine. Wanapofika mahali hapa na wao wanataka labda wafanye process ya madini. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunakaa nao chini, tunazungumza kuhusu habari ya usalama, na asilimia kubwa huwa tunaelewana kwamba huwa kuna kampuni ambazo zinajihusisha na ulinzi. Hizo ndo kampuni ambazo tunafunga nazo mikataba kwa ajili ya kutulindia mizigo yetu mikubwa. Wanakuwepo hapa aidha kwa mwezi mzima, miezi 6, mwaka mzima, unaona. Mara nyingi tunafunga nao hivyo. Na wanapokuwepo hapa swala kubwa ni kutulindia rasilimali zetu zote zilizoko mahali hapa. Tuseme wanaweza wakalinda eneo tu, eneo lote kwa ujumla wanalinda wao wenyewe. Yes, asilimia kubwa ni hivyo.
Sawa. Yote kwa yote, ushauri wako na Neno lako.
Kwa mamlaka kwanza niipongeze kwa kuweza kufanya zoezi kama hili kwa wadau, wachimbaji wadogo wadogo, kukusanya taarifa na kuwasikiliza wanasemaje, na tuangalie swala kubwa. Kwa mfano kama sasa hivi ndugu yetu rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amejikita sana kukaa karibu na wachimbaji na kusikiliza kero zao, ni jambo la kumpongeza. Lakini kingine pia ni kuwashukuru halmashauri ya wilaya ya Mbogwe, wanajitahidi kukaa na sisi, wanatujenga kwa namna moja ama nyingine na kutuelekeza wapi tunatakiwa tuwe. Lakini pia ni kuwashukuru ofisi ya madini mkoa wa Geita na wilaya ya Mbogwe pia, na wao pia wanajitahidi kutukusanya. Wakitukusanya tunapata taarifa zote zilizokamilika mahali pale. Kama kuna mabadiliko tunayasikia pale. Kwa hiyo ni jambo hilo la kumshukuru sana.